Je, ni lazima uweze kuona ute wa mimba ndipo uweze kupata mimba? Ute huo unakuwa unavutika kama unavyoona hii hapa. Unaona unavutika. Sasa kuna baadhi ya kina dada wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba je, ni lazima uweze kuona huo ute ndipo uonekane kwamba una uwezo wa kupata mimba, au ni kweli kwamba mtu anayekosa huo ute ndio ana uwezo wa kukosa mimba? Je, kuna uhalisia? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Ute wa mimba ni ute ambao unatoka kwa mwanamke anapokaribia yai lake kuweza kutoka. Na tunasema kwamba pale unapoanza kuona kwamba ute unabadilika au ute unavutika zaidi kama ule ute wa pembeni ya kiini cha yai, basi ujue kabisa siku chache mbele una uwezo wa kupata mimba. Ute huo unakuwa unavutika kama unavyoona hii hapa. Unaona unavutika, na ute huo unaashiria kwamba siku chache za mbeleni yai linaweza kutoka. Mara nyingi ute huo unatoka siku 5 hadi 6 kabla yai kuweza kutoka, na mtu anapoanza kuona ute huu anajua kabisa ndio kipindi ambacho ana uwezekano mkubwa sana kuweza kupata mimba, ambao tunaita ni fertility window. Ni siku 5 kabla ya yai kutoka, na mwanamke akifanya mapenzi katika kipindi hicho, anapoona ute ana asilimia kubwa sana za kuweza kupata ujauzito. Kwa nini? Kwa sababu tumesema kwamba kwenye mzunguko wa hedhi huwa unakuwa na vipindi vikuu hivyo vinne. Kipindi cha kwanza ndio kile kipindi ambacho watu wengi wanasema ambacho ni kipindi cha kutoka damu au ule uchafu, au tunasema kwamba hedhi. Kipindi cha hedhi ambacho kwa kawaida kwa watu wa kawaida huwa ni inawezekana ni siku 3, 4, 5, wengine wanaenda mpaka siku 7. Kipindi kinachofuata ndio kipindi ambacho yai linakuwa linakule kwenye mfuko wa mayai ambao tunaita ni follicular phase kitaalamu. Kipindi hichi ndipo ambapo yai kule kwenye mfuko wa mayai linaendelea kukua na homoni ya estrogen ndio inaongezeka. Ndio kipindi ambacho ute huwa unaweza ukaongezeka na unakuwa mlaini ambao unavutika kama hivi, na unakuwa ni mlaini sana. Unakuwa unang'aa, unakuwa kama ule ute ambao unazunguka kiini cha yai. Kipindi cha tatu ndio kile kipindi yai limekomaa linatakiwa litolewe ili kwa ajili ya kukutana na mbegu ambayo kinaitwa ovulation kitaalamu. Mwanamke kipindi kifupi kabla ya yai kuweza kutoka, ute huwa unabadilika, unakuwa ni ute ambao kwanza unaangaza, lakini pia unavutika, unakuwa mwepesi sana ambao unavutika, ukivuta kwenye kidole chako unavutika sana. Ute huu unakuwa kama ule ute ambao unazunguka kiini cha yai. Ute huu unatengenezwa na mlango wa mji wa uzazi ambao ute huu kitaalamu tunaita kwamba ni cervical mucus. Cervix ni mlango wa mji wa uzazi. Kama unavyoona kwenye picha hii ndio mji wa uzazi na hii inaonyesha kwamba ni mlango wa mji wa uzazi au cervix. Mlango wa mji wa uzazi ndio ambao huwa unatengeneza maji maji haya au ute huu ambao unaitwa cervical mucus. Na wengine wanasema kwamba ute huu ni ute wa mimba, lakini si kweli, ni ute ambao unaashiria yai linaweza kuja kutoka siku chache za mbeleni. Mara nyingi ute huu unatoka siku 5 hadi 6 kabla ya yai kuweza kutoka, na mtu anapoanza kuona ute huu anajua kabisa ndio kipindi ambacho ana uwezekano mkubwa sana kuweza kupata mimba, ambao tunaita ni fertility window. Ni siku 5 kabla ya yai kutoka. Sio kila mwanamke ambaye anaweza kuona ute huu ukiwa unabadilika katika kipindi chake cha hedhi. Unajua kwamba ute huu unatengenezwa kwenye mlango wa mji wa uzazi, na ute huu unatengenezwa mwanamke anapokuwa tayari ameshabalee. Mara nyingi mwanamke kabla hajabalee ute huu huwa utengenezwi kwa kiasi hicho, au kunakuwa hakuna mabadiliko sana, unakuwa katika kiwango kidogo ukilinganisha na mwanamke ambaye ameshabalee. Hapa nazungumzia kuanzia miaka 12, 13 mpaka miaka 45, kipindi ambacho mwanamke ana uwezo wa kupata mimba. Baada ya miaka 45 unajua kwamba kutakuwa na upungufu wa homoni ya estrogen, tunazungumzia postmenopause. Matokeo yake ni kwamba homoni hii inapokuwa chache, utengenezaji wa ute huu kutoka kwenye mlango wa mji wa uzazi inakuwa ni kidogo. Matokeo yake ni kwamba mwanamke anakuwa anapata ukavu ukeni na matokeo yake inakuwa changamoto. Ute huu unaitwa cervical mucus ni muhimu sana kwa mama au dada yoyote ambaye anahitaji kupata mimba, hususan wale wanaotaka kupata mimba kwa njia za kiasilia, kwa njia ya kawaida kabisa. Ute huu ni muhimu sana. Kwanza unazilinda zile mbegu ambazo mwanaume atazitoa, kwa sababu ute huu una kiwango kikubwa sana cha base. Kwenye uke wa mwanamke kuna tindikali sana. Kwa hiyo mbegu zinapotolewa zinahitaji mazingira ambayo yawe ya base kuliko tindikali au asidi. Kwa matokeo ni kwamba mwanamke anapokuwa amekuwa stimulated wakati wa tendo la ndoa, ana uwezo wa kuzalisha maji maji ambayo huwa yanatoka kwanza kabisa kwenye ukuta wa uke, lakini pia yanatoka kwenye mlango wa mji wa uzazi, na yanapokuwa yanatoka basi huwa yanahakikisha kwa ajili ya kulinda zile mbegu. Sasa ndio maana mwanamke anapofanya kipindi kile ambacho tunaita fertility window, kipindi ambacho ute huu ni mwingi, ni rahisi sana kuweza kupata mimba, kwa sababu zile mbegu hazitaweza kufa au kuweza kuharibiwa na ile hali ya tindikali ambayo ipo ukeni, kwa sababu ya ute huu ambao unazilinda mbegu, unazisaidia mbegu ziweze kusafiri kutoka kwenye uke kupitia mlango huu wa uzazi mpaka kwenda kwenye mji wa uzazi. Tuseme kwamba ute huu unakuwa kama ni maji, mji wa uzazi unakuwa kama ni bwawa. Sasa tunasema kwamba mtu atakapotoa mbegu, yale maji anajisaidia mbegu hizi kuweza kusafiri kwenda kwenye mji wa uzazi na kwenda kwenye mirija kwa ajili ya kurutubisha yai ili kuweza kupata mtoto. Sasa endapo kama ute huu huna au unatoka na ute ambao ni mzito, mgumu, hauvutiki. Matokeo ni kwamba inakuwa kama tope kwenye bwawa. Matokeo yake ni kwamba mbegu haziwezi kusafiri vizuri na mwisho wa siku zitabakia na mwisho wa siku huwezi kupata mimba. Kuna baadhi ya kina mama wanakosa kuona ute huu au unatoka kidogo sana, hata kivuta anaona hauvutiki sana, ni kiasi kidogo tu ndio unakuwa unavutika. Kuna baadhi ambao ute huu hauonekani kabisa na wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba je, inawezekana vipi mtu anaweza kupata mimba bila kuona ute huu? Sasa kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea wanawake wengi wanakuwa na upungufu wa ute huu ukeni. Sababu ya kwanza kabisa ni kutokunywa maji. Maji ni ya muhimu sana. Kama hunywi maji basi ute huu huwezi kuupata. Tunasema kwamba ute huu 96% yake ni maji. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hanywi maji, maana ni kwamba atakuwa na ute mchache au anaweza siwe na ute huu ambao ni muhimu sana kwa mama ambaye anahitaji kuweza kupata mimba. Lakini pia sababu nyingine ni matumizi ya sigara. Mtu anayetumia sigara kuna kemikali ambayo inaitwa nicotine ambayo inaweza kuathiri utengenezwaji wa ute huu katika mlango wa mji wa uzazi. Lakini pia kuna wale ambao wanatumia caffeine, vinywaji kwa mfano kama soda na kahawa katika kipindi chao cha maisha yao, na mwisho wa siku inaweza kupelekea changamoto. Ulaji wa vyakula ambavyo si vya asili, hapa nazungumzia carbs, vyakula ambavyo vimekuwa high processed si vizuri sana kuhakikisha kwamba unakuwa na ute huu. Kwa hiyo unaweza ukachagua vyakula ambavyo ni natural na ukatumia supplement za kutosha. Vitamini A ukatumia karoti, vitamini B ukatumia mboga, lakini pia na matunda, vitamini C, lakini pia vitamini D na vitamini E. Ni muhimu sana ili uweze kuwa na ute huu katika kipindi chako cha maisha yako kama unahitaji kuweza kupata mtoto. Ni pia sababu nyingine ambazo zinapelekea upungufu wa ute ni maambukizi ya vijidudu. Maambukizi kama bacteria vaginosis, fungus kama Candida yanaweza kupelekea changamoto na mwisho siku kuharibu utengenezwaji wa ute huu katika mlango wa uzazi wa mwanamke, na matokeo yake ni kwamba akawa na ukavu ukeni. Magonjwa mengine kwa mfano kama magonjwa ya zinaa, lakini kuna baadhi ya watu wanatumia dawa. Kwa mfano watu wanatumia dawa kiholela, dawa za kupevusha mayai ambayo tunaita clomiphene citrate au letrozole, wanatumia vibaya. Matokeo yake ni kwamba dawa hizi huwa zinaathiri utengenezwaji wa ute huu. Lakini pia sababu nyingine ni lifestyle. Mtu unakuta wakati wa kufanya mapenzi watu wanatumia mate, anaingiza ukeni. Matokeo yake ni kwamba bakteria wanaingia, anapata maambukizi na mwisho wa siku si rahisi ute huu kuweza kutengenezwa. Kuna wengine ambao wanakuwa na changamoto, unakuta alijifungua au alifanyiwa operation, labda alikuwa na saratani ya shingo ya kizazi akafanyiwa operation. Matokeo ni kwamba ile mlango wa uzazi ukapona kwa kutengeneza makovu. Matokeo ni kwamba utengenezwaji wa majimaji haya unakuwa hafifu na matokeo yake ni kwamba mtu hawezi kupata ute wa mimba au tunasema ute ambao unamsaidia mwanamke kuweza kupata mimba. Baadhi ya njia za uzazi wa mpango pia zinaweza kuathiri utengenezwaji wa ute huu katika mlango wa mji wa uzazi wa mwanamke. Lakini pia mambo gani unaweza kuyafanya ili kuweza kuongeza ute huu na mwisho wa siku unaweza kupata mimba katika kipindi chako cha maisha yako? Jambo la kwanza kabisa, hakikisha unakunywa maji ya kutosha. Mama unatakiwa kunywa maji kuanzia lita 2 kwenda juu kwa siku. Kila siku hakikisha kwamba umekunywa lita 2 kwenda juu. Lakini pia epuka vyakula ambavyo vimekuwa high processed. Tunasema kwamba vyakula ambavyo vya kiwandani. Kula vyakula ambavyo ni natural, mboga mboga za majani, lakini pia mafuta ya samaki kama tunasema omega 3 fatty acid unaweza kuzitumia. Lakini pia vyakula ambavyo vina vyanzo vya vitamini D, vitamini E, vitamini C, matunda na mboga mboga. Lakini pia hakikisha kwamba unatumia vyakula ambavyo havina kafeini. Matumizi makubwa ya kafeini yanaweza kuleta changamoto. Epuka uvutaji wa sigara, au hata kama ni mume wako anavuta sigara unaweza ukaepuka kwa sababu inaweza kuleta changamoto. Pia kuna dawa kama clomiphene citrate si nzuri sana kuweza kutumia. Hakikisha kwamba unatumia kama umeandikiwa na daktari, na usiende kununua tu ukaanza kutumia kwa sababu zinaathiri utengenezwaji wa majimaji haya au tunasema kwamba ute huu ambao unaitwa ute wa mimba au cervical mucus. Lakini pia kuna changamoto, kwa mfano kuna wale ambao wanaishi maisha ambayo tunasema ni sedentary, watu wanakula vyakula vya kiwandani. Kwa hiyo punguza hivi vyakula vya kiwandani, kula vyakula ambavyo ni vya kiasilia zaidi ili kuhakikisha kwamba unatengeneza ute huu. Kuna baadhi ya mboga, kuna baadhi ya supplement unaweza kuzitumia katika kipindi chako ili kuhakikisha kwamba unatengeneza ute huu. Kuna baadhi ya dawa za estrogen ambazo unaweza kuzitumia zikaongeza ute huu katika kipindi chako cha maisha yako. Lakini pia kama umeamua kuchagua, labda kwa mfano kuna wale ambao wana changamoto za kuwa na upungufu wa ute huu ukeni na mwisho wa siku wanapata maumivu wakati kufanya tendo la ndoa, unaweza ukatafuta vitu ambavyo ni vilainishi ambavyo ni vizuri kuweza kutumia ambavyo havitaathiri utengenezwaji wa ute huu ukeni. Kwa hiyo hakikisha kwamba unamuona daktari aweze kukuandikia njia gani ya vilainishi ambao unaweza kuvitumia na kwa sababu gani ukavitumia. Lakini jambo lingine ambalo unaweza kulifanya ni kwamba hakikisha kwamba unatumia dawa na unapona yale magonjwa ambayo yapo ukeni. Hapa nazungumzia bacteria vaginosis, magonjwa kwa mfano kama magonjwa ya zinaa, lakini pia na magonjwa kwa mfano kama fungus za ukeni. Hakikisha kwamba unazitibu ili kuweza kupunguza uwezekano kwa na upungufu wa majimaji ukeni. Je, ni lazima ute huu uweze kuona? Si lazima. Kuna baadhi ya wengine ambao Wanapata changamoto kuweza kuona au mabadiliko ya ute huu. Kwa matokeo yake ni kwamba hata akifanya mapenzi au hata akifuatilia anashindwa kujua kwamba ute huu umetoka au la. Lakini matokeo yake ni kwamba unakuta mtu huyu anapata mimba kama kawaida. Kwa wakati mwingine sio mara zote kwamba mtu ambaye hauoni ute huu au haoni haya mabadiliko ya ute ana uwezo wa kukosa mimba. Ana uwezo wa kupata mimba vizuri tu bila changamoto yoyote. Kwa sababu kuna njia nyingine ambayo unaweza kutumia kuweza kujua kwamba yai linatoka lini. Unaweza kutumia mzunguko wako ukajua kwamba siku gani ambayo yai linaweza kutoka. Unaweza kutumia joto, lakini pia unaweza ukatumia ute huu ambao unatoka ukeni au tunaita cervical mucus. Sasa kuna baadhi wao unakuta ute huu hautoki. Matokeo ni kwamba anashindwa kuweza kujua kwamba yai litatoka lini au wakati gani ambao ni hatari au wakati gani ambao akifanya tendo la ndoa ana uwezo wa kupata mimba. Kwa hiyo kama wewe unapata changamoto kama hiyo, haina shida, unaweza kufuatilia kwa kutumia njia nyingine za joto au ukatumia vipimo ambavyo vinauzwa madukani ambao tunaita ovulation kit, ukajua kwamba yai lako linatoka lini na mwisho wa siku ukapata mimba kama kawaida. Lakini kwamba kama una changamoto, ute huu upo mchache zaidi na unapata maumivu wakati wa tendo la ndoa, unaweza kaenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Kumbuka usinunue madawa na usidanganywe mtandaoni kwamba kuna dawa ambayo inaongeza ute ukeni, zaidi ya kunywa maji na kufanya vitu ambavyo nimeweza kueleza. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote.